Zaidi ya goli 2 au goli 3. Ni 1-0 sawa au sare. Kwa hiyo sisi tunashukuru kupata pointi 3 tena kwenye uwanja wao. Umeelewa? Sisi tuko away hapo. Kwa hiyo tumecheza mechi tumepata pointi 3. Sisi tunashukuru Mungu.
Wakati mnaendelea kupunguza viporo, lakini bado dalili za ile mechi ya dabi kutochezwa, pressure inaendelea. Kuna namna inawatoa mchezoni kwenye michezo ambayo mmebakiwa nayo kama Simba?
Sisi hatuwezi kutoka mchezoni. Mchezoni watatoka wao kwa sababu wasipocheza maana yake sisi tunapata pointi ngapi? Pointi 3. Sisi tunachosikiliza ni bodi ya ligi tarehe watakayopanga. Tarehe watakayopanga sisi tunapeleka timu. Wewe wasipokuja tutapewa pointi zetu. Sawa bwana, kwa sababu hata Zamalek na National alisema haji na kweli hakuja, Zamalek ikapewa pointi 3. Umeelewa? Kwa hiyo sisi sio kwamba tutaathirika, sisi hatutoki mchezoni. Umeelewa? Kama akili yako kutotoa si mchezo, sisi hatutoki mchezoni. Maandalizi yako pale pale. Sisi tunachofahamu dabi ipo, kwa sababu dabi haijachezwa, basi itaendelea kufanya nini? Itaendelea kuchezwa. Kwa hiyo dabi ipo.
Na wala
Umeelewa? Dabi ipo wala haitutii pressure. Sisi tunashinda mechi zetu. Wao ikipangwa tarehe wasije.
Ikipangwa
Ikipangwa tarehe wao wasije. Wasipokuja tunachukua pointi zetu 3, tutakuwa mabingwa tayari.
pengine ticha, kwa haya matokeo ambayo Simba anaendelea kupata inachagiza kile ambacho waliotoa taarifa kwa umma kwa haya matokeo Simba ambayo wanazidi kuyapata, msumari wao wanazidi kugongelea, maana yake wanazidi kuingiwa na hofu.
Hii inazidi kuwatia uoga kwa sababu Yanga akili yake, kwa mfano Simba kama angepoteza mechi, Yanga dabi angecheza. Lakini hii anavyoona kwamba hizi, yani dabi kuna uwezekano dabi tukaenda kukutana ikiwa imebakia pointi 1. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwao. Kwa sababu Simba yeye ndo ana demand kubwa kuhitaji ubingwa. Yeye timu yake tayari ishachukua ubingwa mara 3. Kwa hiyo Simba hawezi kukubali kupoteza hii mechi. Ndio kinachomtia hofu. Lakini angekuwa ametuacha mfano pointi 4, pointi 3, pointi ngapi? Mi Yanga wala asingepiga kelele kwamba dabi hamna, dabi hamna.
Kaenda mpaka serikalini anakosa haki huku, kaenda mpaka serikalini
Unajua kwa mfano kama lile swala la kasi, mimi nadhani wewe ulinioje, niliongea sawa eh? Kwa sababu mahakama ya kasi huwa haichukui ni fresh case. Huwa mara nyingi inachukua kesi ambazo tayari zishapatiwa nini, zishapatiwa hukumu. Na ndio maana wanahitaji sana nakala za hukumu. Lakini sijui wanasheria wa Yanga elimu zao wao ziko vipi. Lakini mwisho wa siku walikuja wakafanya nini hapa? Wakarudi, walimtukana sana. Lakini matokeo yake wamerudishwa, wameambiwa waanzie wapi? Waanzie TFF. Lakini mwisho wa siku yani haina tija, tunaishusha hasi nini ligi yetu. Yaani kikubwa yeye anatakiwa acheze mechi. Unakataje rufaa kukataa kucheza mechi ambayo haijachezwa? Na sheria lazima ichezwe. Umeelewa? Yaani mechi ya dabi ni sawa sawa na mtoto aliyekuwepo tumboni. Lazima atoke aidha kwa operation au atajifungua kwa njia salama. Lakini kutoka lazima atoke.
wanachelewesha tu ticha.
Yaani anachelewesha, lakini kuchezwa dabi lazima ichezwe. Si umeelewa?
bana. Mimi nikushukuru, kila laheri.
Asante sana.